Bila shaka umeshawahi kuona hashtag yenye neno TBT. Bila shaka unajua maana yake, Throwback Thursday. Hashtag hii hutumika sana siku ya Alhamisi ikiwakilisha kumbukumbu ya vitu vya zamani hasa katika mitandao. Najua pengine umeshawahi kuposti chochote Instagram ukaandika TBT. Hongera, hii ni moja ya hashtag maarufu zaidi kwa sasa. Mara nyingi posti zinazopostiwa Alhamisi zenye hashtag ya TBT huwa ni zile zenye uchanya zaidi. Kama zilivyo trendi nyingi, ni ngumu kufahamu nani alianzisha hashtag ya TBT, lakini mtu wa mwanzoni kutumia hashtag hiyo ni mtu aliyekuwa akitumia akaunti ya @BobbySander22, mwanamichezo aliyekuwa na blog yake akiposti viatu hasa vya michezo ya Nice Kicks. Kutoka na jarida la SI, blog hiyo ilikuwa ikiposti siku ya Alhamisi tu na ilikuwa ikiposti picha za viatu vya basketball mwaka 2006 na kuita series hiyo Throwback Thursday. Tangu hapo slogan hiyo ikaanza kupata umaarufu na kujikuta imetumika mara zaidi ya 500, na kwenye social media hasa Instagram ikapata umaarufu zaidi. Mwaka 2012 Kim Kardashian na familia yake mara nyingi walikuwa wakitumia hashtag hiyo na kuiongezea umaarufu zaidi. Najua kwa siku za Alhamisi ndiyo tunajuaga mambo mengi ya nyuma kwa watu. Alhamisi huwa tunajua maisha ya watu yaliyopita, lakini tunaona picha nyingi za watu za kipindi cha nyuma na mara zote zinakuwa na hashtag ya TBT. Hemu niambie na wewe, ni ipi TBT yako kali zaidi kuwahi kutokea? Ni ipi TBT yako kali zaidi kuwahi kuposti? Watu wengi posti za TBT huwakumbusha vitu vingi na matukio mengi ya kimaisha, na kwa sasa Alhamisi imeingia kwenye mfumo wa maisha ya kukumbuka maisha ya zamani. Na mimi nikutakie TBT njema. Naitwa Spesho Kabwanga.